4K Swahili kiganjani mwako.
Leo Dr. wenu Dr. Mwanja nimekuja hapa leo, tutaongelea kuhusu kitunguu swaumu. Wengi wanakielewa kitunguu swaumu kama kiungo, lakini hawaelewi kwamba kitunguu swaumu ni tiba, na watu wengi wana maradhi, wapo wengine mahospitali, wapo wengine wanajiuguzia nyumbani na wanavyo vitunguu swaumu mle ndani, lakini hawakielewi kama kitunguu swaumu ni tiba. Lakini hiki kitunguu swaumu japo unaweza ukakiona ni kidogo sana, lakini ni kitu ambacho kinapambana na maradhi mbalimbali, tena magonjwa mbalimbali, magonjwa makubwa mpaka madogo kwenye hiki kitunguu swaumu. Kitunguu swaumu ukikitumia kwenye mwili unapata faida moja ambayo ya kinga, kwanza kuweza kujikinga mwili wako na maradhi nyemelezi, maradhi madogo madogo. Pia kitunguu swaumu kama utakuwa unakitumia sana utaepukana na mpaka homa hizi za mafua, maradhi ya tumbo, ile kuharisha. Kitunguu swaumu inapambana sana na maradhi kama hayo. Pia kitunguu swaumu hiki ambacho kinatumika kama kiungo, hiki ni kitunguu swaumu ambacho unaweza ukakitumia kwenye tiba maradhi ambayo ya mtu ambaye maradhi ya kiharusi. Sasa hivi huu ugonjwa upo sana, ambao ugonjwa wa kiharusi, na watu wanahangaika nao sana, lakini tiba moja hapo ambayo ni kubwa sana inapatikana kwenye kitunguu swaumu. Kama utatumia kile kitunguu swaumu, aidha mafuta ya kitunguu swaumu, ukatumia mafuta ya kitunguu swaumu, aidha kitunguu swaumu yenyewe, basi inapambana sana na maradhi haya ya majini, mashetani. Pia kitunguu swaumu inaongeza mpaka nguvu za kiume. Ni kweli kitunguu swaumu kinatibu masuala ya uzazi kwa wanawake, tena kinatibu mpaka ambao wanaambiwa wana nini vidonda sijui kwenye ndani ya mfuko wa uzazi. Ukitumia kitunguu swaumu unaweza ukajitibia kabisa hivi. Kama una tatizo la kupata mtoto, unahangaika, yani wewe hujashika ujauzito, basi unaweza ukatumia kitunguu swaumu aidha mafuta ambayo tunayo sisi hapa na yakaondoa kabisa tatizo hili hapa, kwa sababu kitunguu swaumu kitumia kinaenda kuongeza zile, kwa mwanamume inaenda kuongeza homoni zile manii zinaenda kuongezeka kama utakitumia kitunguu swaumu. Pia mwanamke huongeza kuimarisha yale mayai mengine labda kama ana kasoro fulani hivi, ukitumia kitunguu swaumu inaenda kuimarisha pale, na ndipo hapo unaweza ukafaidika hii na ukajipatia mtoto. Ina asilimia kubwa sana ukitumia kitunguu swaumu kuweza kupata mtoto kwa watu wenye matatizo ya shida hiyo ya uzazi. Kwa ushauri hapo, kwanza kabisa kama unahitaji kuweza kutumia hiki kitunguu swaumu, niliomba kwanza uweze kututafuta sisi tupo online muda wote kwenye hizi namba zetu zinazopita hapa. Ukitutafuta hapa tunaweza kukusaidia hatua moja baada ya nyinginewe kuhusu hiki kitunguu swaumu. Na hiki kitunguu swaumu kina habari nyingi sana, ila kwa leo nitaeleza kwa uchache. Kitunguu swaumu kama utakitumia kwa fujo, yani utazidisha kiwango, hii inaweza kukuletea madhara yoyote yale, haswa hususan sana madhara ambayo ya tumbo. Lakini madhara haya ya tumbo hayatokusumbua sana kivile kukupelekea wewe mpaka kukupoteza uhai wako, hapana. Hiki kwa sababu ni kitu ambacho kinaenda baadaye kinayayuka mule na mwili baada hapo utakaa sawa. Ila ni vizuri kabisa ukatutafuta kwenye hizi namba zinazopita hapa chini kama unahitaji tiba hii ambayo ya kitunguu saumu, kwa sababu kitunguu saumu ni kweli vipo na watu waelewe wafanyaje. Ina maana hapa na watu inabidi hapo kwanza kuna elimu ambayo ni kubwa sana hapa, nitakuja kuielezea kwa siku nyingine kuhusu hii kitunguu saumu. Pia na kwenye madhara hapa kwenye kitunguu saumu kwa mtu ambaye mwenye pressure ambayo ya kushuka, akitumia kitunguu swaumu hii ni mbaya sana, kwa sababu itaweza kumshusha kabisa ile pressure. Kwa hiyo mtu ambaye mwenye pressure ya kushuka asiweze kutumia hiki kitunguu swaumu. Ukipata mafuta ya kitunguu swaumu, haya mafuta ya kitunguu swaumu ni mazuri kwa ngozi. Hata kama ngozi yako wewe ina vipele kwenye miguu imechanika chanika, basi wewe tumia haya mafuta ambayo ya kitunguu swaumu, utaweza kujitibia au kuondokana kabisa na tatizo hilo hapo, kwa sababu mafuta ya kitunguu swaumu yanajenga mwili, yani mwili unakuwepo mzuri, ngozi inakuwepo safi kabisa kwenye mafuta ya kitunguu swaumu. Kitunguu swaumu inabidi kipatikane kilichokuwa chenye ubora kikubwa kabisa, sio hivi vitunguu swaumu vidogo, na kiwe cheupe chenye rangi ambayo ni nyeupe kabisa. Hiki ndicho kizuri kabisa, na kama utakipata kile ambacho bado kibichi kibichi nao ni vizuri. Ukipata bado kile kibichi kabisa nao ni vizuri, lakini hata kama ukikosa ukachukua hata hivi vipokopo humu masokoni, ambao lakini kilichokupo chenye ubora tu ambacho ni kikubwa, kipo vizuri kabisa, iko nayo inasaidia. Hivi vitunguu swaumu vipo vya design mbili. Kuna vitunguu vya kisasa ambavyo utavikuta ni vikubwa kabisa Na kuna vitunguu ambavyo vya asili. Hapa mimi nazungumzia vitunguu saumu ambavyo vile vya asili, ila vipatikane vilivyokuwa vikubwa kidogo vyenye ubora. Sizungumzii vitunguu ambavyo vya kisasa. Hivi vya kisasa sio vizuri kwenye tiba, inabidi kipatikane kitunguu saumu vile vya asili wenyewe kabisa. Ukitumia hivi ndivyo vizuri kwenye kutibia maradhi mbalimbali. Kwa mgonjwa ambaye aliyepata stroke inabidi upate kitunguu saumu ambacho kile cha asili, sio hivi vya kisasa. Unakimenya kitunguu chako saumu safi, kile kiponde. Ukishakiponda kile kitunguu saumu, kichanganye na maji kidogo sana, yani usitie maji mengi, yani maji iweke kidogo sana, afu tumia kumpaka yule mgonjwa au sehemu zile zilizokuwa zimeathirika. Na kwenye shida ya homa hizi za UTI, aiza malaria, hii unaweza ukatumia kitunguu saumu kwa kutumia kutafuna punje moja moja, aiza ukatumia hata yale mafuta yake ni ukapo tone tu yake, sio uchukue mengi, yani ni tone tu, ukapo unatumia hivi tone kama mbili tatu, ukawa unakunywa ile pale, basi hii homa ya malaria yenyewe inaweza ikapotea.
Mm.
Yeah.
Na kwa magonjwa ya ngozi kama labda unapenda kufanya scrub na
Kwenye magonjwa ya ngozi kama nilivyoelezea mwanzo kwamba unabidi upate mafuta.
mm.
Yale mafuta utabidi utumie kupaka. Na kama sehemu uliokuwepo wewe mafuta hakuna kabisa mafuta ya kitunguu saumu, basi unaweza ukatutafuta sisi, tutakuletea sehemu yote kwenye namba hizi zinazopita hapa. Tunaleta mikoa yote na hata nje ya nchi sisi tunatuma. Namba za kwetu kuweza kutupata ni hizi zinazopita hapa chini. Kwa hiyo kama huko uliko kuwepo hakuna kitunguu saumu wala hakuna hayo mafuta, aidha labda vipo hivyo vitu lakini kwenye uandaaji wake hauelewi, aidha labda unahitaji ushauri zaidi, basi utatafuta kwenye hii namba inayopita hapa.